Ni mkoa wenye vivutio vingi vya kitalii nchini Tanzania. Leo hii timu ya waandishi wa habari kutoka Chuo Kikuu cha Iringa tumetembelea makumbusho ya kihistoria ya Chifu Mkwawa yaliyopo Kalenga mkoani Iringa. Mtazamaji wa UoI Digital, katika makala haya tunakuletea historia ya Chifu Mkwawa ambaye alipambana na Wajerumani na alifanikiwa kuwaua maaskari wa kikoloni wakati wa vita. Kwa niaba ya wanachimbo utakuwa nami
Mtwa Mkwawa, shupavu ambaye alipigana kukomboa kabila la Wahehe, miongoni mwa machifu wakubwa ambao walikuwa wanapingana na udhalimu wa wakoloni katika kulikomboa taifa la Tanzania. Ungana nami katika kipindi hiki cha Chimbo nikiwa na wenzangu. Mimi ni William Maganga kutoka hapa Kalenga ambapo Mtwa Mkwawa ndipo ngome yake ilikuwa.
Kwa historia zaidi, UoI Digital ilimtafuta Bwana Richard Lukosi ambaye ni mtaalamu wa makumbusho ya Chifu Mkwawa. Bwana Richard amesema kuwa makumbusho hayo yalianzishwa mwaka 1954 kwa lengo la kuenzi mazuri yaliyofanywa na Chifu Mkwawa. Chifu Mkwawa aliishi Ukwilenga ambako huduma ya maji ilikuwa ikipatikana, na Wajerumani walishindwa kutamka Ukwilenga, ndipo wakabadilisha jina na kutamka Kalenga. Richard Lukosi anatujuza zaidi kuhusu hilo.
Hapa na Bwana Richard ambaye ni mtaalamu wa makumbusho haya atatuelezea jinsi gani Mkwawa alifanya kazi zake katika kuokoa au kuwatetea kabila la Wahehe. Bwana Richard, habari za sasa?
Salama, karibu sana.
Asante. Ndio.
Karibuni sana katika makumbusho ya Mkwawa hapa Kalenga ambapo ilianzishwa mwaka 1954, ambapo hapa ndipo alikuwa yakiishi, lakini yeye alizaliwa kijiji moja kinaitwa Luhota, lakini baadaye akatoka kule akaja kuishi Kalenga, lakini kwa miaka hiyo palikuwa paliishi Kalenga, palikuwa inaitwa Kwilenga, wakimaanisha ni sehemu ambapo inapatikanika huduma ya maji, ambapo Lulenga ni maji, lakini Wajerumani wakashindwa kutamka neno Kwilenga, ndipo wakasema Kalenga. Kwa yeye alizaliwa kijiji kinaitwa Luhota mwaka 1855, akaja kuishi hapa, lakini mwaka 1954 ndio walipoleta haya makumbusho, wakati Mkwawa alipigana vita vya kwanza Ujerumani na Wahehe mwaka 1891 ni pale Lugalo, wilaya ya Kilolo, ambapo Mkwawa alifaulu kuwaua Wajerumani 300 pamoja na kamanda wao alikuwa akiitwa Emil von Zelewski. Kipindi hicho wakati wanakuja Wajerumani vita vya kwanza, kulikuwa na magrupu mawili ya Wajerumani. Grupu la kwanza lilikuwa linaongozwa na Emil von Zelewski na grupu la pili lilikuwa linaongozwa na Tom von Prince. Wakati Mkwawa amejitega pale Lugalo wilaya ya Kilolo, askari wake walikaa ndani kwenye ule msitu. Kuna askari mmoja pelelezi alikuwa juu ya mti ambapo yeye atakuwa anaangalia jinsi wanavyokuja. Kwa hiyo walipokuja askari wa kwanza ndio wakaua, wale wa pili wakarudi, wakaogopa kwa sababu wakaogopa kwa kuhofia kwamba kwa nini wazao wale wamefariki. Ndipo akaja vita vya pili mwaka 1894, ambapo wao walipokuja walijitenga mlima mmoja anaitwa Tosamaganga pale Ipamba, pale ndio walitega ile mitambo wakavunja ngome kubwa inaitwa Lipuli Kalenga. Sasa Mkwawa alipoona hali ngumu, yeye ndo akakimbia. Walipokimbia ndipo akaenda kijiji kinaitwa Mlambalasi, yeye ndo alichukua jukumu la kujiua. Lakini kabla ya hapo, wakati Mkwawa anaishi na babake anaitwa Mzee Mwenyegumba, kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Songa Mbingo Mwambambe Mwalunyungu. Huyu atakuja kuwa chifu wakati hajazaliwa katika familia ya kichifu. Afu isitoshe asili yake ni Mnyamwezi. Ndipo kuna baadhi walimkubali, baadhi walimkataa. Kwa wale walimkataa walienda kumpa taarifa Mkwawa kule Dodoma, na wale walimkubali wakabaki naye. Sasa Mkwawa aliposikia akachukia, ikatokea vita baina ya watu hawa wawili. Lakini wengi walikuwa wakifariki ni askari wa Mwambambe Mwalunyungu. Sasa kwa sababu Mwambambe Mwalunyungu anazijua siri za Mkwawa, kwa asilimia kubwa Mkwawa alikuwa akimtegemea ni mamake mzazi. Kwa ndipo alienda kumteka mamake Mkwawa na kumwambia, naomba unipe dawa ili nimue mwanao, kwa sababu kile nitaka kupambana naye ninashindwa. Ndipo mamake Mkwawa akamwambia sawa, hiyo dawa inapatikana sehemu inaitwa Kikongoma, kule kuna daraja la Mungu. Alipofika kule yule mama akamwambia Mwambambe Mwalunyungu, hii dawa ina masharti, ninavyotakiwa kuichuma natakiwa nivue nguo. Pia wewe ni mwanangu, unataka kuniona mimi mama yako. Mwambambe Mwalunyungu na jeshi lake akaondoka. Yeye mamake Mkwawa akafikiria, hivi nimpe dawa ili amue akaende akamue mwanangu, ni bora mimi nikongomee, ila mwanangu abaki kwa chifu. Neno kongomea ni bora yeye afe.
Kwa Mwambambe Mwanyungu akaondoka, yule mama alijitumbukiza mtoni. Alipoondoka hakufanikiwa kupata dawa. Mkwawa alipokuja kupata taarifa kuwa sababu ya kifo cha mamake aliyemsababishia Mwambambe Mwanyungu, ndipo Mkwawa alichukia. Wakaenda kupigana kijiji moja kinachoitwa Ilundamatwe. Kule ndipo Mkwawa akafaulu kumuua Mwambambe Mwanyungu pamoja na jeshi lake. Lakini kwa sababu alikuwa na hasira, alichukua jukumu la kuwachinja vichwa vyao vyote akavikusanya sehemu moja. Ndio maana mpaka leo kile kijiji kinaitwa Ilundamatwe. Lakini pia zamani machifu wote walikuwa wakiungana kwa pamoja kwa kupambana ili wasitawaliwe na Wajerumani. Ndipo wewe Mkwawa kulikuwa kuna baadhi ya machifu walimsaliti. Lakini pia Mkwawa alikuwa na rafiki yake mtu mmoja anaitwa Abushiri bin Suliamu. Huyu alikuwa ni Mwarabu, alikuwa akiishi Pangani Tanga. Huyu alikuwa ni sultani. Huyu Abushiri ndio alimshauri hadi Mkwawa akajenga ngome kubwa inaitwa Lipuli. Pia huyu Abushiri huyo ndio alimpa hadi mavazi Mkwawa. Huyu Abushiri alimpa silaha. Kuna bunduki ambazo tunaziona ziko ndani. Yeye Mkwawa alikuwa akimpa magamba ya kobe na pembe za ndovu. Lakini sasa Wajerumani walipokuja kugundua kuwa Mkwawa kwa kuna mtu ambaye anampa ushauri ambaye ni Abushiri bin Suliamu, kwamba wanashindwa kumkamata kwa sababu kuna mtu ambaye anampa ushauri, ndipo Wajerumani walichukia. Wakaenda kumkamata Abushiri kutoka Pangani Tanga, wakaenda kumnyonga kwenye visiwa vya Sanane. Sasa Wajerumani walipokuja sasa, walipotega ile milima inaitwa Tosamaganga, wakati wanarusha yale mabomu, yeye Mkwawa hakuyatambua kama ni mabomu. Wakati wanarusha yale mabomu, yeye akijua ni mawe. Kwa ndipo akaona basi askari wake nyela gavevi Tosamaganga na nyie mtose. Yaani ikimaanisha kwamba hawa watu wanarusha mawe na nyinyi rusheni. Ndio maana pale pakaitwa Tosamaganga. Neno tosa ni kurusha, maganga ni mawe. Ndipo Mkwawa akachukua jukumu la kukimbia, akaenda kijiji kinachoitwa Mlambalasi. Kule yeye alichukua jukumu la kujua, lakini kabla ya kujua hiyo vita ilipigana ndani ya miaka 4 toka mwaka 1894 mpaka 98. Kabla ya kujua yeye Mkwawa aliwatuma wale askari wake. Walikuwa kuna askari ambao wanakuja kupeleleza, lakini kuonekana walikuwa wale walikuja kupeleleza walikuwa wanakamatwa. Kwa hiyo wakamatwa, walikuwa wanaenda kunyongwa sehemu moja inaitwa Kitanzini. Ndipo walipoona hali ni ngumu, walikuwa wananyonga Wahehe hadharani kwamba waoneshe Mkwawa yuko wapi. Walipoona hali ni ngumu, ndipo wao Wajerumani wakaamua kuhangaika wenyewe. Wakaamua kuhangaika wenyewe ili waende wakamtafute Mkwawa. Lakini Wahehe si kwamba walikuwa hawajui Mkwawa ambapo yupo, walikuwa wanajua, lakini Wahehe walikuwa ni wasiri, walikuwa hawasemi kwamba mkubwa yuko hapa ambaye ni Chief Mkwawa. Ndipo sasa wao Wajerumani walipoona wameshindwa, ndipo wakaamua kuhangaika wenyewe. Sasa walipohangaika, walipoenda huko Mlambalasi, yeye Mkwawa alipoona hali ni ngumu, akabaki na askari wake wawili. Ndipo akatuma askari moja aende akakusanye kuni na mwingine, wote walituma kusanya kuni, wakawasha moto. Walipowasha moto, akatuma tena askari moja aende kusanya kuni, huyu aende kuchota maji. Lengo na dhumuni, Mkwawa alikuwa anataka ajue yeye kama yeye, ila wale askari wake wasijue. Na lengo la dhumuni ya kujua yeye adondokee kwenye moto ili aungue kabisa, ili Wajerumani wasije kukuta mwili wake. Kwa bahati mbaya kuna askari mmoja aliyofika, ndipo akamwambia mbona umewahi kufika? Basi mfuate huyo, alienda kusanya kuni. Wakati amegeuka tu, Mkwawa akampiga risasi huyo askari wake, afu baadaye akajipiga risasi mwenyewe. Lengo lake adondokee kwenye moto, kwa bahati mbaya ikamrusha pembeni. Kwa Wajerumani baadaye walipokuwa jirani wakamkamata yule askari wa Kihehe, wakamwambia naomba tuoneshe Mkwawa, usipotuonesha na wewe pia tunakuua. Kwa sababu wao Wajerumani Mkwawa wanamjua kwa njia ya jina, sura yake hawaifahamu. Kwa ndipo sasa alipomkamata yule askari wa Kihehe, ndipo akaenda kuonesha, akamwambia huyu ambaye kwamba ni na moto ndio Mkwawa, na ambaye yuko jirani na moto ndio askari wake. Ndipo Wajerumani walikuwa kuna kamanda Kijerumani anaitwa Sergeant Mike, akampiga naye risasi kwenye shavu la kulia. Walipoona hamfi, ndipo walipochukua jukumu la wakata kichwa wakaondoka nacho, wakaja kurudishia mwaka 1954. Na neno la Mkwawa alikuwa eti Mkwawa, alikuwa akiitwa Mtwa Mkwava Mkwavinyika Mkali kuvagosi Mpole kuvadala. Maana yake neno Mtwa maana yake ni mtawala, ni chifu. Mkwava Mkwavinyika ni mtu alikuwa anamiliki himaya kubwa, ni maeneo makubwa. Wajerumani wakashindwa kutamka neno Mkwavinyika, ndipo akasema Mkwawa. Mkali kuvagosi mpole kuvadala, alikuwa mkali sana kwa wanaume, lakini kwa wanawake alikuwa mpole. Alikuwa na wake 62. Jina lake halisi la kuzaliwa alikuwa akiitwa Ndasalasi Munyigumba Kilonge Mwamuyinga, na jina la mamake Mkwawa alikuwa akiitwa Muyungila Mfaling'oko Sengimba. Kwa ndipo alipokujulisha makumbusho mwaka 1954, ndipo alipoanzishwa haya makumbusho ya hapa Kalenga.
Wakati Chifu Mkwawa anakufa alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Chifu Mkwawa alikufa akiwa na umri wa miaka 43. Alizaliwa mwaka 1855 akaja akafariki mwaka 1898. Kwa alifariki akiwa na umri wa miaka 43.
Hili eneo ambalo tupo hapa ambalo ndio limefanywa kuwa makumbusho, ni makumbusho kwa ajili ya Chifu Mkwawa peke yake au pamoja na familia?
Ni makumbusho pamoja na familia, kwa Mkwawa pamoja na familia, kwa sababu hapa tulipo kuna fuvu la Mkwawa ambapo tutaangalia ndani na baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akivitumia. Pia kuna pamoja na kaburi la mtoto wa Mkwawa. Humu ndani tulipoingia huwa wanazikana machifu na mke mmoja, hata kama alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo yule mke wa kwanza kuolewa ndo anazikwa humu ndani, hao wengine wanazikwa nje. Kwa hapa tuna kaburi kuanzia la mtoto wa Mkwawa, kuanzia mtoto wa Mkwawa anafuata mjukuu wa Mkwawa alikuwa spika wa kwanza bunge la Tanganyika. Huyu ndo aliyepigania hata fuvu la babu yake likaletwa. Kwa nini alipigania? Wakati wametoka wakati wameingia Waingereza kumfukuza Mjerumani, kulikuwa kuna baadhi ya kabila la Wahehe nao wakaungana na Waingereza ili kumfukuza Wajerumani. Kwa hiyo ndipo Adam Sapi Mkwawa alipokuwepo, anaitwa Sir Edward Twining, governor wa Uingereza, anaitwa Sir Edward Twining, alimwambia Adam Sapi Mkwawa kwamba pamoja na kabila lako liliungana na sisi Waingereza kumtoa Mjerumani, sasa tukuzawadie zawadi gani? Ye Adam Sapi Mkwawa alikuwa speaker, alimwambia mimi naomba zawadi ya kunizawadia, naomba fuvu la babu lirudi. Ndipo Sir Edward Twining alipigania na kweli likaletwa. Kwa hapo kuna kaburi kwa la mtoto wa Mkwawa na la mjukuu wa Mkwawa anaitwa Adam Sapi Mkwawa na la mtoto wa Adam Sapi Mkwawa ambaye anaitwa Abduli Adam Sapi Mkwawa. Kwa hapa tuna makaburi manne.
Umeeleza Mkwawa alifariki akiwa na umri wa miaka 43.
Ndiyo.
Ilikuwa alianza lini? Inaonekana kwamba ni umri mdogo. Tumezoea machifu wanakuwa na miaka mpaka 70 huko 60, ila yeye amekufa akiwa na umri mdogo, alafu alikuwa chifu. Alianza kutawala kipindi gani?
Na alianza kutawala akiwa na miaka 22.
Au akiwa na miaka mingapi?
Na kisa cha kutawala vita vya Wajerumani, vita vya Wahehe na Wangoni, ambapo vita ilipigana sehemu moja inaitwa Makambako. Pale walipigana ndipo lilipotokea neno la chanzo la kabila la Wahehe. Pale walipigana Wangoni na Wahehe, wakati wanapigana, kwa sababu rangi ya Mngoni na Mhehe zinafanana, ili kujuana kwamba huu ni adui au si adui. Kulikuwa kuna tona kitamka neno he, wakiona yajibu wanajua huu ni adui, anamuua. Tamka neno he. Ile vita ilipigana pasipo kupatikanika mshindi. Wakiwa wakipigana na chief cha Mwa sema inaitwa Amakambako. Neno kambako maana yake ni dume lenye nguvu, ndio mpaka kaitwa Makambako. Kwa pale kipindi hicho ilikuwa mzee Mwenyigumba alikuwa hajafariki. Ndipo alipotokea akasema Nyelaga gafiki Makambako. Yaani maana yake yamekutana madume yenye nguvu. Ndipo pale mzee Mwenyigumba akawapatanisha Wangoni na Wahehe, kwamba Muhehe akawa Mngoni, Mngoni akawa Muhehe. Ndipo pale Mkwawa akapewa cheo cha uchifu na hilo jina ambalo lilikuwa linaitwa Mtwa Mkwawa Mkwavinyika.
Tunaendelea na historia yetu ya Chifu Mkwawa. Hili ni eneo ambalo mama wa Chifu Mkwawa alifariki. Labda utuelezee eneo hili lina maana gani na likoje? Nini historia hasa ya hapa Kikongoma?
Historia Kikongoma, neno Kongoma kule kuna daraja la Mungu. Unapozungumzia neno daraja kwamba ni daraja ambalo maji ya mto Ruaha yanapita chini ya ardhi. Huku juu kuna mawe ya mawe na milima ambapo tunakanyaga. Hapa ndo Kikongoma penyewe, na kuna maji ya moto ambapo maji yanatoka kwenye mwamba yanaelekea mto Ruaha. Na hapa kwenye ufa ndipo pale ambapo alitumbukia mamake Mkwawa, ambapo alipoitumbukiza mamake Mkwawa, na maana akatokea neno alikongomea. Neno kongomea maana yake alipotea. Ndipo alipopotea kwenye maji, kwa alienda moja kwa moja, mwili wake haujawahi kuonekanika. Kwa huwa tunaonesha tu hapa ndipo alipofia mamake Mkwawa. Neno kongoma maana yake alikongomea, maana yake alipotea.
Kiasili Kikongoma, ukiachilia mama Mkwawa kuja, kwa nini alisema twende Kikongoma badala ya kubaki huko?
Huku kule alienda kwa kukimbia, kwa sababu alivyokuwa ametekwa na yule anaitwa Mwambambe Mwalunyungu, akitaka yeye ampe dawa ili amuoe mtoto wake. Ndipo yeye akaenda pale, akaenda naye pale Kikongoma, lengo na dhumuni. Alipokuja hapa Kikongoma kwamba yeye akijua anamchumia dawa, lakini mama akafikiria akaona bora jue kuliko kumchumia dawa huyo Mwambambe Mwalunyungu.
Sanjari na hilo, mtaalamu wa makumbusho ya Mkwawa ametupeleka kwenye jengo la makumbusho, yaani Mkwawa Museum.
Ambalo lilitumika kuhifadhia baadhi ya vitu ambavyo alivitumia Chifu Mkwawa enzi za uhai wake, ikiwemo silaha zilizotumika kupambana na Wajerumani na maisha yake kwa ujumla.
Sanjari na hilo, mtaalamu wa makumbusho ya Mkwawa ametupeleka kwenye jengo la makumbusho, yaani Mkwawa Museum.
Ambalo lilitumika kuhifadhia baadhi ya vitu ambavyo alivitumia Chifu Mkwawa enzi za uhai wake, ikiwemo silaha zilizotumika kupambana na Wajerumani na maisha yake kwa ujumla.
Tuko ndani sasa ya jengo hili la makumbusho. Naona kuna picha mbalimbali, sijui zinamaanisha nini.
Aha. Hizi picha unazoziona, huu ni Adam Sapi Mkwawa, alikuwa spika wa kwanza Bunge la Tanganyika hapa alipokuwa bungeni Dodoma. Na huyu unaona ndio chifu wetu wa sasa hivi. Naye anaitwa Adamu Abdul Sapi Mkwawa. Alipata uchifu 2015. Na huyu unaona anaitwa Aboud Jumbe, alikuwa rais wa Zanzibar. Rashid Mfaume Kawawa alikuwa waziri mkuu. Adam Sapi Mkwawa alikuwa spika. Kwa hapa alikuwa jeshini JKT Makutopora Dodoma. Tukiangalia upande wa pili, hapa ni sherehe ya ushindi wa vita. Hapa ndo Adam Sapi Mkwawa alipokuwa anapokea fomu la babu yake mwaka 1954 kutoka kwa gavana wa Uingereza anaitwa Sir Edward Twining. Hapa ndo askari wa KA jinsi wakivaa mavazi ya kivita. Na hapa ndipo kwenye kaburi la kiwiliwili cha mtu wa Mkwawa Mkwavinyika kilipolala katika eneo linaloitwa Mlambalasi. Hapa ni ramani ya ngome ambapo ilibomolewa Ujerumani inaitwa Lipuli. Hii ni vita vya pili vya Ujerumani na Wai mwaka 1894. Hapa ni mwaka 1891 ni pale Lugalo wilaya ya Kilolo ambapo Mkwawa alifaulu kuwaua Wajerumani 300 pamoja na kamanda wao alikuwa akiitwa Emil von Zelewski. Na hapa ni thubutu wa Chifu Mtwa Mkwawa Mkwavinyika katika kupinga utawala wa Kijerumani. Na hapo pana kinu. Hicho kinu ndichokuwa akitumia kwa ajili ya kutwangia dawa na wakiweza chakula, kipindi hicho kilikuwa kitumika kama ndo mashine. Na tukiangalia juu kuna picha, yule anaitwa Sapi ambaye ni mtoto wa Mkwawa. Hiyo pia nayo imechorwa, zamani kamera zilikuwa hamna. Hapa juu pana vyungu, hivyo alikuwa akivazia maji, dawa, asali pamoja na maziwa. Na hii ni dira au direction ambapo alikuwa akionyesha Mkwawa maadui wanatokea wapi. Kwa hiyo alikuwa akiweka maji na sehemu zote nne, afu anaweka dawa. Akiweka dawa anaangalia, akiona tu maji yamebadilika rangi upande huko, anajua maadui wanatokea huko. Hebu ataka kule anatokea kule, ni mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Pia Mkwawa alikuwa na wake 62. Sasa kuangalia kati wake zake yupo ile chipuka. Hiki chungu kina sehemu tatu. Katikati kuna sehemu moja. Kwa hiyo alikuwa akiweka maji hapo katikati, maji yanaingia sehemu zote tatu, afu anaweka dawa. Akishaweka dawa, anawapanga wake zake pembeni, insi wote 62, watatu watatu. Kwa hiyo itakaoonekana upande wake, maji yakawa yamebadilika rangi, inasadikika mwanamke ametoka nje. Kwa adhabu anakatwa masikio yote, na alikuwa hamwachi, anaendelea kuishi naye. Kati ya mmoja wapo ni mama Sechalamila, ndio alikatwa masikio. Hiki chungu kwa ajili ya kupikia chakula, zamani sufuria bakuli zilikuwa hazipo. Na hii ni sahani alitumia Mkwawa kulia chakula. Hizi ni zana za mawe za kale, kabla hatujagundua chuma, tulianza na zana za mawe. Kama unaona kuna shoka la jiwe, mkuki wa jiwe, kisu cha jiwe, mapanga ya jiwe, nyundo za jiwe. Baadaye Mkwawa akaja kugundua kuna udongo na asili ya chuma, ndipo alipogundua chuma sasa, ambapo ndio udongo. Alipokuja kuisha ndio tukapata chuma. Kuna haya majembe, mikasi na mikuki na hivi vijiko. Hivi vyote vinapatikana katika sehemu inaitwa Isimila.
Aha, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wakati anajaribu kuendelea kufanya kazi zake akawa amevumbua chuma ambacho ni katika sehemu gani
Yeah. Chuma ndio inapatikana sehemu inaitwa Isimila.
ambayo ni ndani ya ngome yake.
Wakishaiva kwa askari kamili wanapewa mikuki ya chuma naenda vitani. Huu unaitwa mchome, umchome mpaka afe.
Huo unaitwa
Mchome, umchome mpaka afe. Huu mkuki mrefu anarushiwa mtu akiwa yuko mbali. Akimsogelea jirani amedondoka ndo anamaliza na mkuki. Lakini huu mkuki sio mpaka ukutoboe. Ukikugusa lazima ufe kwa sababu nilipakwa sumu.
Ulikuwa unapakwa sumu.
Ndio.
Sumu ya aina gani ambayo ilikuwa inapakwa hapa?
Ilikuwa ni sumu ile ya asili ambayo inapatikana porini. Kwa sababu kipindi kile kwa mna dukani zile za asili.
Aha.
Na hii ni ngao kwa ajili ya kujikinga. Lakini kwa kipindi hicho ilikuwa itumiki ngozi hii. Ilikuwa tumia ngozi ya kiboko. Hii tumeweka ng'ombe kama maonyesho. Na huu ni upinde kwa ajili ya kuindia wanyama, hiki ndio kinaitwa podo kwa ajili ya kuhifadhia mishale ya upinde.
Kwa hiyo askari alikuwa akiwa na upinde zile mishale sasa anakuwa kama kibegi.
Anazihifadhi. Ndio.
Aha.
Ndio anaenda porini kwa ajili ya kuwinda. Kama nilivyozungumzia, Mkwawa alikuwa rafiki yake anaitwa Bushiri. Huyo Bushiri ndiye aliyebadilisha hata Mkwawa kutoka kwenye zile dini zetu za asili akawa Muislamu, akamfundisha kuandika Kiarabu, ambapo ndio hii barua aliandika Mkwawa kwa Kiarabu, alimwandikia Bushiri kwa kulalamika kuna baadhi ya machifu wamemsaliti. Kama kuna Chifu Belega Kilosa Morogoro, kuna Chifu Melele wa Usangu Mbeya, kuna Chifu Kiwanga wa Njombe na Chifu Chagunuma wa Ruvuma. Kwa hao waliungana na Jerumani ili kumpindua Mkwawa, ndipo Bushiri akamshauri Mkwawa, ndipo akajenga ile ngome kubwa inaitwa Lipuli Kalenga.
Hii ndio medali alipewa mstaafu Mkwawa na Uingereza kama zawadi kwa kuleta fuvu la babu yake mwaka 1954, ambapo fuvu lililetwa kwenye box kutoka Ujerumani, baadaye wakalihifadhi kwenye box aina ya shaba, ambapo kwa hapo kuna ndaki urefu wake mwisho wa magoti, lakini usalama ulivyokuwa hapo ndio tukalitoa tukalihifadhi hapo juu. Lakini pia Mkwawa kama zungumzia kwa rafiki yake Chief Mazengo, Chief Mazengo alimpa burudani ya muziki, ambapo ni hizi ni ngoma za Wagogo, kuna marimba, kamba na hapo shoka. Hizo zote zinatoka kwa Wagogo.
Kwa hizi alipewa zawadi na chifu mwenzake, Chifu Mazengo.
Na ndio.
Aha.
Na hiki ni kikombe au glasi aliyotumia Mkwawa kunywa maji au pombe kwa kio wanaita kinyamkonyi.
Kinya?
Kinyamkonyi. Na kilikuwa kivuji. Washaruka vitani kulikuwa na burudani ya muziki ya kabila la Wahehe, ambapo hizi zinaitwa njunga, kietu naita imanga. Na hii ni ngoma imetengenezwa na ngozi ya chatu. Na hiki ni kitabu cha gavana kwanza kusaini mwaka 1954, anaitwa Sir Edward Twining. Picha Mkwawa ni ile pale, na sababu kufutia mkono haikuwezekana, ndio katoka juu utosi ndio kwenye ufu. Na
Hapa naona kama kuna kijiji na kazi mbalimbali.
ndio.
Sijui kijiji hiki au tafsiri ya picha hii ni nini?
Aha. Hiki kijiji ni hapa tulipo. Hiki kijiji kilikuwa kinaitwa Kwilenga. Yaani maana Kwilenga lisema kwa huduma maji, ambapo mto Ruvaha umepita, ambapo ndio huu ulikuwa unaitwa mto Ruaha, lakini ulikuwa unaitwa mto Ruvaha. Ila Ujerumani kashindwa kutamka neno mto Ruvaha, akasema mto Ruaha. Na Kwilenga maana yake ni maji, ndio pakaitwa Kalenga. Na hii ni barabara inaelekea Ruaha National Park. Kilimo chetu ni cha mahindi, tunapanda kutumia visigino. Hiki ni kilimo cha kienyeji, sasa hizi tunalima kisasa. Kuna wawindaji na wafugaji, lakini Wahehe ukiwahoji wana asili ya kujinyonga kama wamejinyonga. Nyumba zetu za asili ndio hizi. Hawa ndio kuchota maji, mama na baba toka shambani, huyu anatonga chakula kwenye kinu, hapo anapika pombe, hapa anapikia mheshimiwa, hapa anaburudika, hapo anaabudu. Hizo dini zilikuwa za kimila.
Naona kama kuna mstari umejikunja kunja, hiki ni nini?
Huu ni mto ulikuwa unaitwa mto Ruvaha. Wajerumani wakashindwa kutamka neno mto Ruvaha, kusema mto Ruaha. Hili ni daraja ambapo hili ni barabara kuelekea Ruaha National Park.
Kwa hiyo huu mto umekatiza katikati ya ngome ya Mkwawa ya Lipuli.
Ya, ndio.
Aha. Sawa sawa. Basi UoI Digital imefanikiwa kuwapata wakazi wa Kalenga akiwemo Bwana Hemedi Yusufu na Mwalimu Jessica Ngwaya kutoka shule ya sekondari Lipuli, ambao wameelezea faida ya makumbusho ya Mkwawa pamoja na faida za mto Ruaha ambao ulitumika katika shughuli mbalimbali wakati wa utawala wa Chifu Mkwawa.
Lakini sio wengi sana.
Yaani watu hawajatilia mkazo sana kwenye swala la kuvua samaki.
Au kuna sehemu samaki wenyewe wachache?
Samaki wenyewe wachache.
Sasa kwa sababu ya nini unadhani samaki wachache? Na zamani wakati nyinyi ndio mnakuwa mkiwa vinyu vijana, mto ulikuwa bado una samaki wachache?
Ulikuwa bado una samaki wachache hivyo.
Aha.
Samaki wakubwa wachache. Ila kwa sasa hivi kwa sababu maji yamefurika, wamezaliana humo nani mabondeni humo.
Yusuf Mjembe.
Medi au Hemedi?
Lakini niambia Hemedi, Medi.
Hemedi Yusuf Mjembe. Unazungumziaje makumbusho ya Mkwawa kuwepo hapa Kalenga?
Mimi nazungumzia tu kwamba tunashukuru makumbusho yetu yamewekwa hapa Kalenga na ndio kumbukumbu kubwa. Kila mgeni anayekuja anauliza tunataka kumbukumbu ya shujaa wetu Mkwawa. Wapi? Kalenga ndio makao makuu. Kwa hiyo wageni wetu wanatoka sehemu mbalimbali mpaka Ulaya huko wapi wapi, wote wanakuja hapa.
Vipi mnanufaika vipi sasa nyinyi na wageni ndio wanaokuja hapa Kalenga?
Sisi hatuna manufaa yote isipokuwa huyu shujaa yeye alikuwa akiishi wapi na makao yake ni wapi na fuvu yake iko wapi, basi ndio manufaa yetu sisi.
Aha.
Na
Huu mto naambiwa ulikuwa umepita katikati ya ngome ya Mkwawa.
aha,
Unawasaidia nini hususani nyinyi mpaka sasa hivi? Je, kuna imani yoyote kuhusiana na huu mto na nguvu za Mkwawa?
sisi huyu anatusaidia labda manufaa yetu labda ya kilimo, tunalima mazao mbalimbali, mahindi, maharagwe na nini,
Tunatumia kilimo cha kumwagilia au?
na ndio shughuli zetu kubwa za kilimo za bondeni kuhusu huu mto.
Kwa hiyo Kalenga Kalenga shughuli yao kubwa ya kilimo wanategemea mto Ruaha ambao ulipita kwenye ngome ya Chifu Mkwawa.
Mto Ruaha kwenye ngome ya
Samaki
Samaki tunapata kama hivi, ukienda hapo utakuta vijana wakina mama wanavua hapo.
Mpaka kina mama wanavua samaki.
Wako hapo, wengine wako mbele hapo, wengine wako hapa, wengine na vijana watoto wadogo wadogo. Basi ndio manufaa yetu.
Wanakuja kuchukua mboga. Mkwawa tuseme Mkwawa aliutunza huu mto manake Kwa faida hiyo.
kwa faida hiyo. Ndio.
Saizi nyinyi mnaendelea kula matunda.
Tunaendelea kula matunda. Kilimo, mboga.
Asante sana. Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru.
Nakushukuru sana. Mtazamaji, niko hapa na mwalimu ambaye yeye yupo Kalenga na anaijua historia ya Kalenga. Labda atatuambia Kalenga, kwa nini Kalenga, na wao kama watu ambao wanahusika na elimu wananufaikaje na Kalenga. Karibu kwa jina lako.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Jessica Ngwaya, na bahati nzuri nipo shule ya sekondari Lipuli ambayo kihistoria ni ngome ya Mkwawa. Kwa hiyo kama mkazi wa Kalenga, kitu ambacho tunanufaika kwanza kupitia Kalenga Museum, tunapata wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali. Hicho ni kitu kizuri sana. Lakini pia kupitia Kalenga Museum kuna watu ambao wamepata ajira kwa sababu wanaijua historia ya Mkwawa. Mkwawa ametokea hapa, wanajua alifia wapi, wake zake walikuwa wapi. Kwa hiyo wao kama members au wakazi wa Kalenga pia ambao ni jamii zetu wananufaika kupitia Kalenga Museum kuwepo Kalenga, kwa sababu nao wanashiriki kwenye kutoa historia fupi ya Mkwawa, ukiondoa mbali wale ambao wameajiriwa na Wizara ya Maliasili. Lakini wapo wakazi ambao wanaijua vizuri historia ya Mkwawa, wanaielezea vizuri sana. Kwa hiyo wageni wananufaika kwa sababu wanakutana na watu ambao wana ushahidi wa kweli wa kitu gani ambacho kilitokea kwenye historia ya Mkwawa. Lakini pia ukiachia mbali, sisi kama wakazi wa Kalenga tunajua kwamba kupitia Kalenga Museum taifa letu linapata fedha, kwa sababu wale visitors wanaokuja sio tu wanafunzi na hata wageni mbalimbali wakiingia pale kuna viingilio. Vile viingilio vinaita pato la serikali. Lakini pia kama wakazi wa Kalenga tunatambua kwamba kupitia Kalenga Museum kwa Kalenga inafanya kijiji chetu au eneo letu kufahamika na watu wengi. Ukisema Kalenga hakuna mtu ambaye hawezi kusikia, hawezi kuifahamu. Ukisema tu Kalenga anajua ni sehemu ambayo Mkwawa aliishi, Mkwawa alifariki. Kwa hiyo inatupaisha tuseme kwamba sehemu yetu inafahamika na watu wengi.
Kamwene vayawe, lugha nzuri na adhimu ya Kihehe. Kutoka hapa eneo ambalo limebeba historia nzima ya Chifu Mkwawa na uzao wake, nguvu zake, familia nzima, hapa Kalenga kwenye ngome ya Lipuli. Mimi ni William Maganga wa UoI Digital. Nikusihi uendelee kutufuatilia kwenye vipindi vyetu vya Chimbo. Mwisho wa kipindi cha leo, historia ya leo, ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya timu nzima ya kipindi chetu cha Chimbo, nikiongozwa na makameramani Ayubu pamoja na Bwana Novatus, endelea kutufuatilia katika kipindi chetu.